Deni ni vazi lililoficha uhalisia wa ndani, na uhalisia wenyewe ni utumwa. Yoyote anayekopa pesa amekubali kuwa mtumwa wa yule amkopeshaye, na katika ulimwengu wa roho, aliyekukopesha wewe pesa ana haki ya kukutumia vile atakavyo yeye, kwa sababu wewe umekuwa mtumwa wake. Na ndio maana ukijaribu kushindwa kulipa lile deni, wanachukua nyumba, unahangaika, wanachukua mke, wanachukua watoto wako, wanakudhalilisha, wanakuaibisha, heshima yako inapotea. Kwa nini? Hakuna mtumwa mwenye heshima, hakuna mtumwa anayemiliki, hakuna mtumwa anayemiliki vitu. Umekubali kuwa mtumwa kwa vazi linaloitwa deni. Jifunze hizi njia tano ili mwanangu upone, mtumishi wa Mungu upone, nabii, mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, askofu, pona kwenye roho ya madeni. Njia ya kwanza, ridhika na ulicho nacho. Yaani ili uishinde roho ya madeni, namba moja, jifunze kuridhika na kile ambacho unacho. Hata kama ni kidogo, ridhika nacho. Hata kama sio kizuri, ridhika nacho. Hata kama akifai kutumiwa kwa wakati huo, ridhika nacho. Kwa nini? Kwa sababu kwa majira hayo, kwa wakati huo, Mungu ameona unastahili hicho. Usipomshukuru kwa hicho kidogo, kwa kuonyesha moyo wa kushukuru na kuridhika, maana yake unataka kumwambia Mungu hawezi kazi, bali wewe mwenyewe unajiamulia kufanya kazi. Na ndio maana kwenye madeni yeye ananyamaza kimya, ulifanye kazi kulipa hilo deni mwenyewe. Na ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:8, Biblia inasema ila tukiwa na chakula na nguo turidhike na vitu hivyo. Ila tukiwa na chakula na nguo turidhike na vitu hivyo. Mungu akikupatia chakula, akikupatia nguo, akupatia nyumba ya kupanga, kwanza rizika, mshukuru Mungu, kisha peleka wazo lako mbele za Bwana. Mwambie Mungu asante kwa nyumba ya kupanga, asante kwa daradara, asante kwa pikipiki ninayopanda, asante kwa kula ugali bamia leo. Mungu nakushukuru kwa maana kuna mwingine hali kabisa hivi vitu, ila Baba nakuomba nipatie gari, Baba nakuomba nipatie nyumba, Baba nakuomba nipatie chakula kizuri, wanangu wale wafurahi. Shukuru kwanza, rizika, omba Mungu. Yeye Mungu ana njia nyingi, ana mbinu nyingi, ana namna nyingi ya kufungua ukapata kile unachokitaka, tena kwa wakati unaostahili. Kwa namba moja, ili uishinde roho ya madeni, jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, kushukuru kwa kile ulichopata, kisha omba kwa Mungu akupatie kipya unachokitamani na sio kumwomba mwanadamu mwenzio. Namba mbili, panga matumizi ya pesa. Oh my Lord, my God. Panga matumizi ya pesa. Mithali 21 mstari wa 5, Biblia inasema mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji tu. Ha! Hii neno sijui kama umelielewa. Naomba nirudie tena. Mithali 21 mstari wa 5, mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Panga matumizi yako. Panga matumizi yako. Na ukishapanga, focus kwenye kile ulichokipanga. Naomba nikuulize unayenisikiliza, ikitokea Mungu leo amekupatia muujiza pap wa milioni 10, umepanga uitumie nini? Au matumizi yatakuja baada ya kushika pesa? Hiyo ndo wazo la umasikini ulilonalo. Hilo ndo wazo la umasikini ulilonalo. Je, ukipata milioni 1 leo, umepanga uifanyie nini?
Au unataka kuweka heshima mtaani? Ongera kwa kuwa baba wa umasikini. Wewe ni baba wa umasikini, mama wa umasikini. Yaani unatamani ukipata pesa unatamani ukipata pesa uweke heshima. Kisa umemwona Prophet Chris ana iPhone 15 Pro Max, unataka na ukipata pesa ununue 15 Pro Max, wakati hauna chumba cha kulala, hauna chanzo cha kipato. Panga matumizi yako kabla hujashika pesa, kisha focus kwenye yale matumizi uliyoyaandika, uliyoyapanga. Maana maarifa ya mtu huelekea kwenye utajiri tu. Yaani mtu anayepanga mipango yake, piga huwa atakuwa tajiri tu. Anaweza sio tajiri leo, lakini naamini mimi, mtu anayepanga mipango yake ana muda mrefu anatoboa, kwa sababu pesa yake haipotei bure. Lakini wewe mwenye pupa, wewe mwenye pupa unanisikiliza, wewe mwenye pupa unataka kuwa kama Diamond, wewe mwenye pupa wewe uwe kama Alikiba, wewe mwenye pupa wewe. Biblia inasema utaelekea kwenye uhitaji. Ni Biblia imesema, sio mimi. Kwanza naomba nikwambie, pesa haijawahi kutafutwa. Pesa haijawahi kutafutwa. Kwa nini? Baba yako alitafuta pesa, mama yako alitafuta pesa, babu yako alitafuta pesa, bibi yako alitafuta pesa, walizipata. Wewe leo unatafuta pesa, unaipata. Mwana wa Mungu, pesa haitafutwi, pesa inategwa. Panga mipango ya kuitega pesa. Pesa ni kama maji, ukiyatengenezea njia yanakuja kwenye njia yake. Panga mipango ya namna gani utainasa pesa. Niamini mimi, utainasa tu. Hiyo namba 2. Namba 3, epuka madeni yasiyo na lazima. Kitabu cha Mithali 22 mstari wa 7, Biblia inasema tajiri humtawala masikini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Wewe kwa nini ukope kwa kitu ambacho hakina ulazima? Yaani umepika ugali maharage, kwa nini uende kwa Mama Juma ukakope paja la kuku? Kwa nini? Wakati leo Mungu amekubariki wa ugali maharage. Kuna watu hawapati ugali maharage. Mungu amekubariki TV ya nchi 22, 21, sio 25, sijui. Uenda kukopa TV ya nchi 70 ya nini? Mungu amekubariki simu ndogo kiswaswadu mnaviita. Uenda kukopa simu ya kuburuza Samsung, sijui Huawei, sijui hivyo. Simu dukani inauzwa 300,000, wewe unaambiwa utalipa 2,000 2,000 kila siku kwa mwaka mzima. Ukipiga hesabu kwa mwaka, simu ya 300,000 umenunua 800,000. Kwa nini? Yaani kwa nini uwe mtumwa wa kila siku kukosa usingizi, kumtafutia kampuni tajiri fulani shilingi 2,000, eti kisa tu nawe uonekane una simu ya kuburuza? Wakishakuona wanakusaidia nini? Kwa nini usirizike na simu yako ndogo ukaifanyia biashara, ukafanya biashara, ukafanya kazi kwa wakati unaostahili, ukapata simu nzuri ya kuweka? Swali ya kujiuliza lingine, ehe. Haya, mwana wa Mungu, hiyo smartphone una kazi nao gani wewe? Unaposti nini? Unajifunza nini kupitia hiyo simu? Nini unajifunza? Nini unaposti? Yaani unatoa 1,000,000 ya nini? Yaani 1,700,000 unanunua simu. Hiyo simu inakuingizia nini? Hiyo 1,000,000 ufugi kuku, ufungui duka, ufungui genge, uanzi biashara ya mtumba, unaweza. Sasa unakopa simu ya nini? Hiyo ni mipango isiyokuwa na maana. Unaona vijana ana iPhone ya 2,000,000, kila siku anaweka bando.
la 2,000, 2 mara 30 ni shilingi ngapi, mwana wa Mungu? Sasa 2 mara 10 tu ni 20,000, 2 mara 30 ni 60,000. Alafu mtu anatumia bando la 2,000 kila siku, hana biashara hata inayomuingizia 5,000 kwa siku. Hayo ni matumizi mabaya ya pesa, na roho ya masikini haitokuacha. Kwa epuka madeni yasiyo na lazima, vitu ambavyo havina ulazima kwako usivikope ili walizisha watu. Tayari namba 3. Nenda namba 4, uwe na maoni yanayofaa kuhusu fedha. Mithali 28:22 Biblia inasema mwenye usuda afanya haraka kuwa tajiri, wala hafikirii uhitaji utakaomjiria. Embu uwe na mikakati, maoni mazuri kuhusu pesa yako, na usiruhusu mtu acheze na pesa yako. Namba